Tushikamane, tupendane, tuheshimiane, lakini pia vile vile tufanyiane takrima.
Amani ni neema kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, amani ambayo ndiyo tegemeo kwa kila mja ambaye anaishi katika hii dunia. Bila ya amani huwezi kuoa, kufanya kazi wala kufanya biashara ya aina yote, kwani kila kiumbe wanaitegemea amani hii kutoka kwa muumba wa hii dunia. Waislamu na wale wasiokuwa Waislamu wametakiwa kuitunza amani iliyokuwepo katika hii dunia ili kila mja aweze kufanya ibada kutokana na imani ya dini yake. Hayo ameyazungumza Sheikh Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Dr. Alhadi Musa Salum, mara baada ya kumalizika mkutano wa siku tatu wa Jumuiya ya Maridhiano ya Amani nchini uliofanyika katika mkoa wa Dodoma. Amesema hakuna maridhiano ya imani na ibada, badala yake ni kuridhiana katika mahusiano na amani ili kila mtu aweze kufanya ibada kwa mujibu wa dini yake. Hivyo amewataka baadhi ya waumini kuondosha fitina na uzushi katika jambo hili.
Kuna mafuhumu khalat, kuna mafuhumu ambayo wengine wanafahamu tofauti kwamba tunapokuwa na hizi kamati za amani au jumuiya za maridhiano, maana yake labda tunaridhiana katika imani, katika akida, katika ibada. Hapana, haturidhiani huko, na ndio maana wale wako kule, sisi tuko huku. Haturidhiani, lakini tunaridhiana katika swala la mahusiano, swala la amani, kwamba ni lazima tupeane amani na kila mmoja apate haki zake kama raia wa nchi hii, kama Mtanzania. Kwa hiyo tunaridhiana katika mambo hayo na kuhakikisha kwamba tunadumisha amani ili kila mmoja aweze kumwabudu Mola wake kwa misingi ya dini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatambua uwepo wa dini nyingine, na ndio maana akasema waman yabtaghi ghaira al-islami dinan, anayetafuta mfumo wa maisha au dini isiyokuwa ya Kiislamu. Maana yake Mwenyezi Mungu anatambua iko mifumo mingine, lakini kwetu sisi Uislamu ndio mfumo sahihi, lakini kwa wengine kwao ndio mfumo sahihi kwa mujibu wa imani zao. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema lakum dinukum waliya din, nyinyi, aliambiwa mtume awaambie wasiokuwa Waislamu kwamba nyinyi mna mfumo wenu, mna dini yenu, na sisi tuna dini yetu. Kila mtu ana mfumo wake wa namna ya kumtafuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kwangu mimi Uislamu ndio nambari 1, Uislamu ndio dini yangu.
Akizungumzia suala la migogoro ya Waislamu kwa Waislamu ndani ya misikiti, Sheikh Daktari Alhadi amewataka viongozi wa misikiti pamoja na waumini kuondosha migogoro hiyo kwa kusameheana.
Na wahusia tu Waislamu kwamba tuendelee kudumisha umoja, kwa sababu migongano hii ya kila siku hasa kwenye maeneo ya migogoro ya misikiti inaturudisha sana nyuma. Naomba sana tufike mahala tusameheane, tufike mahala maana kama amkukubaliana na mkakubaliana na islah, hamtaweza, kila mtu anavutia kwake, hamtaweza kupatana. Ifike mahala kwamba watu wasameheane. Migogoro ya misikiti hii inatuchelewesha sana, na mimi inanikosti sana katika jiji la Dar es Salaam. Migogoro ya misikiti inaleta hasama, migogoro ya misikiti inaleta uadui. Ni jambo ambalo sisi kama baraza hatupendelei kuona inaendelea katika nchi yetu.
Mtazamaji wa Zinjibar TV, unadhani nini kifanyike kwa baadhi ya misikiti kuondokana na kuitwa misikiti ngumi na misikiti siasa? Toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau subscribe, kulike, kushare na kucomment. Nikiripoti kutoka mkoani Dodoma, makao makuu ya nchi, Mwarabu Mmadi, Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.
Mozal Trading Enterprises ni wauzaji na wasambazaji wa bidhaa bora kabisa zitokanazo na mazao ya nafaka kama vile unga wa mahindi chapa Mozal, una nguvu na laini, na mchele bora chapa Mozal wenye harufu nzuri na ladha tamu. Pia Mozal Trading Enterprises ni mawakala na wasambazaji wa bidhaa mbalimbali kutoka kampuni ya Mohammed Enterprises Tanzania Limited visiwani Zanzibar, kama vile vinywaji vya aina mbalimbali, sabuni za kufulia na sabuni za kuogea, unga wa ngano na sembe, mafuta ya kupikia, maji, kamba za katani na bidhaa nyingine nyingi. Wanapatikana Michenzani, jengo la Thabit Kombo na godown lao lililopo Mwanakwerekwe visiwani Zanzibar. Kwa upande wa Unguja, wasiliana nasi kupitia nambari 0773 850 800 au 0787 850 800 au email address mozaltradingenterprises@gmail.com. Kwa upande wa Pemba tunapatikana Kilimandege. Wasiliana nasi kupitia nambari 0717 850 800. Safuria Mozal Trading Enterprise.